Kulala kwa bao 1-0 lililofungwa na Rashid Chambo dakika ya pili kuelekea dakika ya tatu, huku kocha Juma Mgunda rasmi kukaribishwa kwa kichapo hiko akiwa analiongoza benchi la ufundi.
Na tukisema amekaribishwa ni kwamba ni kweli kakaribishwa, kwa sababu Mgunda siku ya kwanza anaripoti Simba alikuwa anacheza na Namungo, hakuwa sehemu ya kukaa kwenye benchi, alikuwepo ni Nsajigwa.
Yeah.
Mechi ya pili ikafuata, Namungo alikuwa anacheza na Pamba. Juma Mgunda pia naye alikuwa bado jukwani.
Hiyo Simba na Namungo ni hapa da.
Simba na Namungo da, Namungo anakufa goli tatu. Ilikuwa goli tatu. Goli tatu.
Goli tatu.
Na mechi ya pili wakacheza Ruangwa Lindi kule, wakampiga Pamba bao moja. Mgunda bado alikuwa kwenye jukwaa. Mechi ya jana rasmi sasa KMC pale anarudi kama head coach, anaongoza kikosi, analala, anakubali kipigo cha bao moja tena la mapema kabisa dakika ya pili kuelekea dakika ya tatu.
Dakika ya pili.
Rashid Chambo naye mwenyewe anakuambia kosa tumelifanya kosa dogo limetugharimu full dakika 90. Kwa hiyo atarudi kwenye uwanja wa mazoezi.
Yeah.
Lakini leo Teddy,
Ya leo pale Lake Tanganyika majira ya saa 10 za jioni ni kati ya wenyeji Mashujaa dhidi ya Simba. Kutakuwa na mechi kubwa, lakini licha ya michezo mingi ambayo Simba ameenda kwenye uwanja wa Lake Tanganyika, wamekuwa na mlolongo wa kupoteza michezo. Je, litakuwa linawafaa Simba leo waingie kwenye presha kubwa kwenye mchezo huu wa leo, Yasri?
Yeah, unafikiri unajua nyakati nyingi ambazo unaenda kwenye uwanja ambao haukuwahi kupata matokeo kwa muda mrefu, mara nyingi unapokuwa unaenda kucheza unakuwa unacheza kwa uangalifu mkubwa ili kuweza kuangalia kwamba usije ukakifanya ambacho ulikifanya kwenye michezo ambayo imepita.
Yeah.
Na mwalimu Fadlu Davids nafikiri ni mwalimu ambaye anafahamu, tunasema anafahamu mahitaji ya mchezo huu wa leo ambapo unakuwa ni muhimu kwake yeye, kwa sababu ukiangalia kwenye rada za ubingwa, ukiwa wewe kama ni timu ambayo pia unahitaji kupata ubingwa, kila mchezo ambao unakuwa mbele yako ni mchezo ambao unakuwa ni fainali kwako, kwa sababu haupaswi kuweza kupoteza point. Ukitazama mtu ambaye unashindana naye tayari amekuacha kwa alama 5 mbele. Kwa hiyo kila mchezo ambao unacheza sasa hivi utakuwa unatafuta alama ili kwenda kutafuta kupunguza ile gap ambayo utamani iendelee kuwa kubwa, kwa sababu kila ambapo unadondosha alama ndiko ambako unamfanya yule mwenzako aendelee kuwa stability, kwamba aendelee kila mchezo ambao anacheza aweze kupata matokeo zaidi. Kwa hiyo nafikiri mwalimu atakuwa ameshapanga mikakati yake vizuri kwenye eneo la session ya mazoezi, na kuna namna ambavyo yeye mwenyewe anafahamu nini cha kwenda kufanya kwenye mchezo huu. For me nafikiri ni mchezo mgumu sana kwa pande zote, kwa sababu ukiwaangalia hao mashujaa ambao tunawasema wakiwa kwenye uwanja wao nyumbani wamekuwa ni watu ambao kama mbogo, kupoteza alama inakuwa ni ngumu zaidi. Na ukiangalia kwenye takwimu ya michezo mingi ambayo wamecheza nyumbani, nafikiri ni mchezo mmoja tu mpaka sasa hivi ambao walidondosha alama, lakini michezo mingi ambayo wamecheza kwenye uwanja wao nyumbani wanapata alama 3 au wanaweza kupata draw, lakini sio kufungwa kwenye michezo hiyo.
Yeah.
Na ukiangalia potential na quality ya kikosi cha Simba, kina wachezaji ambao wana uwezo wa kwenda kutoa matokeo kwenye kila mchezo ambao unacheza. Kwa sababu gani? Unamwangalia Ateba ambaye ameonyesha kitu kwenye baadhi ya michezo ambayo amecheza, lakini kesi ya Ateba inakuja kwenye kutengenezewa tu nafasi ambazo kama watakuwa wanaweza kumtengenezea nafasi nyingi, ndiko ndo ambako tutaanza kumhukumu Ateba kwa nini afungi. Lakini Ateba hatengenezewi nafasi, hatuwezi kumhukumu, kwa sababu ili tuweze kumhukumu Ateba zitengenezwe nafasi au apate opportunity nyingi pale mbele za kuweza kushuti na kufunga, akawa hazitumii, hapo tunaweza tukaanza kumjaji.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye eneo la midfield ya Simba wanaonekana kuwa ni viungo ambao wana sifa ya kuweza kukaba, lakini pia sifa ya kufunga, sio sifa ya kupenetrate mipira ambayo inaweza ikafika kwa striker. Unamzungumzia mtu kama Jean Charles Ahoua, miongoni mwa midfield ambao ni wazuri kwenye kukaa na mpira na kuweza kufunga, lakini kwenye kupenetrate mipira kwenda kwa mchezaji ambaye anatakiwa kuweza kuwa kwenye eneo la mwisho imekuwa ni shida kubwa sana kwake yeye kufanya kazi hiyo. Nafikiri mwalimu anaweza akafanya rotation kutokana na tunasema michezo ambayo wanacheza back to back. Ukiangalia Wamecheza michezo mingi kwa hivi karibuni na wanaenda kucheza mchezo huu. Kwa hiyo tutegemee rotation baadhi ya maeneo ambayo atakuwa anaendelea kulinda energy ya wachezaji wake kwa ajili ya michezo mingine ambayo inakuja mbeleni, kwa sababu unapokuwa unatumia wachezaji wako wengi kwa wakati mmoja na ukiangalia ratiba ambazo unazo zimekuwa zinabana, inakuwa sio rahisi kuweza kufanya kupata kile ambacho unakitaka kwenye michezo mingine. Kwa hiyo nafikiri kuna baadhi ya wachezaji atakuwa analinda energy zao ili kuweza kutumia kwenye michezo mingine.
Kwa hiyo wewe karata yako unaitupa kwa nani, Simba au Mashujaa?
Nafikiri Simba anapata matokeo.
Kaduguda, Simba wamewasili pale Kigoma.
Ndio.
Mashabiki wa soka walifika mpaka eneo ambalo Simba wamefikia wakimtaka kumuona Debora Fernandes Mavambo.
Disconnector.
Wanasema tunamtaka Mavambo, tunamtaka Mavambo, tunamtaka Mavambo.
Ndio.
Yaani hawasikii wala hawaambiwi, wanataka wamuone Mavambo.
Ndio.
Unadhani ni kwa nini pengine wanavutiwa na mchezaji huyu, na je, inaweza ikaleta chachu ya huyu mchezaji kufanya kitu zaidi, kuona kwamba wamenisurprise ya wakazi wa Kigoma, nina deni nao.
Kwanza nataka nikwambie sisi watu wa Kigoma wengi ni wapenzi wa Simba.
Ninyi wana Kigoma sasa.
Yeah.
Wengi ni wapenzi wa Simba. Hata mara ya mwisho wakati naipeleka Simba kule nikiwa kiongozi, nilikuwa na CEO anaitwa Barbara Gonzalez. Alisema mwenyekiti, huku kwenu ni Simba, nimekubali. Manake ule msafara wa kutoka airport kwenda kwenye hoteli ile ya Lake Tanganyika ambayo tulifikia kule ziwani kule, ziwa Tanganyika kwenye iko ziwani kabisa, tulichukua karibuni masaa 3 kutoka airport, kitu ambacho ni kama saa nusu saa kutoka airport mpaka kule Kigoma.
Ndio.
Kwa hiyo nachokiangalia ni kwamba watu wengi wana mapenzi na Simba. Kwa hiyo maana yake kwa sasa hivi sio siri kwamba Fernandes ni miongoni mwa wachezaji kivutio katika klabu ya ndani ya klabu ya Simba.
Simba. Ndio. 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 Mwa wachezaji kivutio ndani ya klabu ya.
Kwa hiyo mara nyingi, kwa mfano nimewahi kushuhudia Tabora kama miaka 35 iliyopita.
Sawa sawa. Ndio.
Miaka 30 nyuma kulikuwa na timu inaitwa Sungura.
Na tano nyuma. Ndio. Sungura.
Sungura ndio ilikuwa bingwa wa Tabora.
Okay.
Ikaja Simba. Wakacheza, Simba imefungwa goli 1-0 mpaka mpira bado dakika 5 mpira uishe.
Ndio.
Kocha Paul West Gwivaha, mimi nikiwa mdogo hapo nimemaliza darasa la 7, akatoa wachezaji wawili, akamuingiza King Kibadeni na mtu mmoja anaitwa Abbas Dilunga.
Mputa.
Ndani ya dakika 5 Simba ilipiga goli 2 kwa watu hao wawili tu. Basi unajua mkutano wa CCM hautoshi. Watu walivyojaa kumuona Kibadeni na huyo Abbas Dilunga.
Acha we.
Hatari. Kwa hiyo hizi klabu zinapendwa, ni sehemu ya maisha yetu, Simba na Yanga ya.
Basi kabisa. Kabisa.